Tulianza mwaka juzi, tukaanza kupanda panda kidogo, alafu tukaona haitoshi, tukaanza kupanda, tukasema tupande kabisa eka moja kabisa.
Aha.
Kwa hivyo tulipanda hivi, tukaendelea hivyo, maji ni huko chini, ukabebe maji unamwaia mpaka ishafika hapa.
Unaposema kwamba mkiuza mnapata chakula, labda mkungu mmoja wa ndizi katika bei ya sokoni unauza pesa ngapi? Labda 500.
Tunauza 500.
Aha. Na hii mama hapa ni ndizi hii inaonekana fupi na
Huu ni mfupi sana huu.
Aha. Huu unaitwaje huu?
Sasa huu ni mdundati pia huu kama ule kule, lakini ule ulienda juu sana, lakini huu ulipata shimo huu.
Ulipata shimo ndo.
Ulipata, ulichimbwa.
Aha. Okay. Sehemu hii yote mama, yote naona umepanda mihogo pia. Hicho kilimo cha mihogo na ndizi, kipi kilikuja mwanzo? Kwa hiyo mlianza na mihogo alafu ndizi baadaye ama?
Tulianza na mihogo.
Aha.
Tulipanda mihogo, alafu tukaona afadhali tuweke hii migomba.
Aha.
Manake kulikuwa kumetoka pesa kidogo, tukasema ndo tununue hii migomba.
Aha. Labda waelezee watazamaji, ukisema kulitoka pesa kidogo ni kwamba mlikuwa na mradi
Kulikuwa kuna mradi ulikuwa umetoka,
ulikuwa unaitwaje mradi huu?
sijui unaitwa Give.
Mradi wa Give eh? Kwa hivyo wewe ni mmoja wale walionufaika.
Sasa wakisema sisi tukimpeana hii pesa, ukitengenezea kesho utakujaona.
Aha. Mambo ya maji, mnapata wapi maji, na labda ungetaka labda usaidike vipi katika mpango huu? Ungetaka wale wanaokutazama, kwa sababu najua kipindi chako lazima kitatazamwa sana.
Nataka waniletee matangi, kama ni kisima waniletee, kama ni mfereji waniekee, niendelee na hii kazi.
Good people, good world, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, good Kilifi County, County 003. This is your host Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment coming to you from Sosoni B Village in Ganze. I remember where we are at the moment. It's a stretch between Silala and Kachororoni village in Ganze. Now, the story I'm about to release to you here is that a very interesting story because this farmer here literally has taken into banana growing, cassava, and also is doing some watermelon. He also grows moringa inside this thick banana plantain you see here, are moringa trees also. Now, when we talk about Untold Farming segment, this is all about the voice of African farming, rural enterprise, and of course, agriculture and food security. Now, this is what we call agriculture and food security. And of course, when we talk about even rural enterprise, exactly what does this farmer gain from engaging in such activities here? So it's a story worth telling. And before I allow you to see this story again, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Now, if it's your first time you are bumping or you are seeing this channel popping up for the first time, do me a favor. We are targeting at least 10,000 subscribers by the end of this year, by December this year. So you can do your best, go to the channel, hit the subscribe, and then of course, hit on the notification bell so that you are notified whenever a new episode is loaded into the channel, and hella, you enjoy your stories there. We tell stories that have not been told to the larger audiences around Africa and globally. So here is the story of a farmer transforming his life through banana growing here at Sosoni B Village on your way from Silala to Kachororoni in Ganze, Kilifi County.
Kwa majina naitwa Zawadi Kahindi Nzai, kijiji Sosoni B, Magogoni, Silala.
Aha.
Mimi niliungana na huyu Kaingu tukafanya huu mradi. Kwa hivyo karibuni, kuna mandizi, kuna watermelon. Kwa hivyo karibuni.
So mama, nilikuwa na labda utupatie tu picha kidogo kuhusu huu kilimo hiki cha yes, ulianza lini na hali imekuwaje kuhusu uzalishaji hapa na kadhalika.
Migomba.
Hebu tupatie picha kamili.
Tulianza mwaka juzi, tukaanza kupanda panda kidogo, alafu tukaona Haitoshi tukaanza kupanda, tukasema tupande kabisa eka moja kabisa.
Aha.
Kwa hivyo tulipanda hivi, tukaendelea hivyo, maji ni huko chini, ukabebe maji unamwaia mpaka ishafika hapa.
Okay. Sasa hivi mko na miche kama mingapi ya migomba ambayo mmepanda kwa hapa? Ama wakati mkianza mlianza na migomba ngapi na sasa hivi labda imefika ngapi hapo ndani?
Hata 1000 inaweza ikafika.
Hata 1000 inaweza fika.
Maanake imeenda mpaka huko juu.
Aha. Okay, sawa. Na mapato yake yamekuwa vipi wakati mnaanza na sasa hivi imewasaidia vipi yani? Mmekuwa je, mkiwa mkiuza ndizi imekuwaje? Hebu tupatie picha hapo.
Tunauza ndizi na ule mgomba wenyewe, watu wakitaka mbegu tunawatolea.
Okay.
Wanapanda nao.
Asante sana mama. So mtazamaji, tutakuwa tunazunguka, mama atakuwa anatuonyesha hii shamba kwa sababu kumbuka, wanasema kwamba hii ni karibu ekari moja hivi ambao wamepanda ndizi. Hata pia kuna watermelon nafikiri baadaye tutakuwa tunawaonyesha, na ni kilimo tu ambacho wakazi wa hapa wanajaribu kutengeza. Hii ni katika mambo na kukabiliana na mambo na uhaba wa chakula. Kwa hiyo kwa muda mchache mtazamaji, tutakuwa tunazunguka na mama. Mama anatuonyesha shamba, ndizi ambazo ziko hapa, ili hata wewe mtazamaji pia ujionee mwenyewe. Alafu mengi tutakuwa tunaongea na yeye akituelezea jinsi ambavyo wamekuwa wakitengeza kilimo chao hapa katika eneo la Sosoni B.
Kwa hiyo naanza na hapa hii laini hii.
So mama, labda tuelezee tu hapa hapa ndipo ulipoanzia, twende hivi. Twende tu.
Tulianza na hii kidogo hapa.
Naona hata mingine mmepanda hapa ni hii mmepanda lini hii sasa?
Kaenda hivi. Hiyo juzi.
Aha. Okay. Na hapa mama, kidogo tu labda tunataka utuelezee, hebu njoo kidogo, watazamaji wangu wangetaka kuona. Kuna hii hapa hii ni aina gani hii?
Kuna hii
Ni ndizi gani hii?
ni msukari.
Huu ni msukari eh? Okay.
Waitwa msukari. Huu ni kasi huu na huu hapa. Hizi mbili hapa.
Huu unaitwa mdundasi eh?
Na huu hapa.
Aha. Oh, hii yote ni mdundasi. Okay, na naona imezaa kabisa sasa.
Tuna
Na ule pale mama, labda hebu njoo utuelezee.
nyingine. Huu ni ule unaweza ukapika na mhogo huu. Ukapika na mhogo au ukapika na unga.
Huu hapa. Aha.
Haya mambo yanakuwa vizuri.
Oh, huu unaweza pika kabisa.
Unaweza ukapika mboki.
Huu unaitwaje sasa? Oh, huu ni mboki. So mtazamaji, hapo ni mboki na unaweza ukapika kabisa. Twende tu mama, tunataka watazamaji wangu wangetaka kuona shamba yako, waone vile ambavyo umepanda. Naona hapa pia mama umepanda, hii ni mihogo.
Mhogo.
Okay. Aha. Oh, mingine haijazaa,
Tulikata tukatoa.
Oh, mlikata eh? Okay.
Unaona hao watoto tunatoa, tunapanda tena.
Aha.
Si watoto ndio hao wengine.
Yes. Aha.
Mandizi ndio haya.
Mtazamaji, hapa tuko katika ekari moja ya shamba katika eneo hili la Sosoni hapa kati ya Silala na Kachororoni.
4, 5, 6.
Mama hapa anatuonyesha
Hii ni ya sita, hii
hii unasema?
ni ya sita, zimefika sita ndizi.
Aha.
Hii ni ya nane hapa.
Oh. Na hizi umezikata wewe hizi huku chini?
Tunazitoa zikomae vizuri, zinataka kukomaa vizuri.
Kwa nini unazikata labda watazamaji wetu eh? Oh, so watazamaji wetu ukiangalia ndizi zote zimeshakatwa hapa chini, na hiyo ni kwa sababu mama anasema kwamba wangetaka ziwe zinakomaa vizuri kabisa.
Nyingine ndio hii hapa, hiyo hapo nyuma, hiyo ni ya tisa hii.
Aha. Aha. Aha.
Hii hapa
Okay. Hiyo ni ya tisa.
ni ya tisa, ya 10 ni hii hapa.
Na hii naona ni kubwa sana mama hii eh? Eh?
Mkubwa sana.
Hii ni hii lakini hamjakata sasa.
Bado haijakatwa, tutakuja itoa, lakini kidogo bado haija
Kwa nini hamjakata ama mna hii iko na muda gani hapa?
kama iko na wiki kama 3 hivi.
Oh, okay. Vyema sana. Uko na migomba mingi sana mama hapa. Labda ni kitu gani ambacho kilikufanya ama kilikuvutia ukaamua wacha nipande migomba?
Sisi tuliamua hivi tufanye hivi kwa sababu mradi usiwe na watu, we mwenyewe ukiamua unafanya, kwa sababu hata mtu kumwambia tufanye huu mradi leo atakuja, kesho atakuja.
Aha.
Sisi tukaamua tufanye peke yetu. Ndio tukafanya
Okay. Wewe na Kaingu.
na yule Kaingu.
Aha.
So hapa kuna ndizi ambazo labda zishakomaa sasa hivi ambazo mnataka kuziuza tayari ama bado ndio hizi mnangojea ziive?
Zinaanza kukomaa hizi.
Ehe.
Tulizitoa tayari juzi.
Oh. Unaposema
Nivunje ndo hii hapa.
kwa hivyo nyinyi mmepanda hizi ndizi kabisa hapa.
Tulipanda kwa sababu tukiuza tunapata chakula.
Yes.
Manake huku kwetu chakula ni shida. Ndio tukapanda kwa sababu ya chakula. Tukiuza kama mbili hivi tunaweza tukapata chakula. Ndio tukapanda hivi.
So labda kwa manufaa ya wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, unaposema kwamba mkiuza mnapata chakula, labda mkungu mmoja wa ndizi katika bei ya sokoni unauza pesa ngapi labda?
Tunauza 500.
500. Aha. Na hii mama hapa ni ndizi hii inaonekana fupi na
Huu ni mfupi sana huu.
Huu unaitwaje huu?
Sasa huu ni mdundati pia huu kama ule kule, lakini ule ulienda juu sana, lakini huu ulipata shimo huu.
Ulipata shimo?
Ulipata, ulichimbwa.
Aha. Okay. Na naona bado twende hivi mama, naona kuna migomba.
Tunaenda bado, bado utatembea, utachoka wewe. Utachoka wewe.
Asante sana. So mtazamaji, unavyojionea kwamba hili ni shamba tuna katika eneo hili la Sosoni B hapa, tuko katikati ya Silala na Kachororoni, kijiji cha Sosoni B.
Kijiji Sosoni, Sosoni B.
Kwa kweli hapa mama ameonyesha mambo ya furaha sana, kwa sababu pia wanatunza mazingira. Ukiangalia pia wamepanda hii miti, kwa hivyo mbali tuna kilimo hiki cha ndizi, pia wanajaribu kutunza mazingira, na naona eneo hili hata wewe mwenyewe unapoangalia katika runinga yako pale iko very very green, eh? Ina maana kwamba wanajali paka mazingira.
Tukajaribu hapa kuchimba tupate maji.
Hapa ni nini mlikuwa mnafanya mama?
Tulikuwa tunachimba shimo tupate maji hapa.
Hapa
Tukasema tufanye borehole.
mlikuwa mnataka kuchimba kidimbwi hapa cha maji.
Tunachimba tukashindwa kwa sababu tumechoka tukaacha.
Sasa lengo lenu lilikuwa ni nini yani? Mlikuwa mnachimba?
Hapa tulikuwa tunachimba tupate maji kukinyesha mvua yaingie hapa.
Aha.
Tukajaribu yakiingia, ikifika si yataingia leo jioni, kesho hakuna.
Aha. Okay. Oh, ndo ikabidi mkashinda.
Mpaka huko juu huko.
Oh, hii shamba imeenda mpaka huko. Na naona kule mmepanda kabisa migomba kila mahali. Kwa siku kwa mfano mama, unapouza ndizi zako unaweza uza wakati zimeiva, kwa sababu ni kama zinafika wakati zinaiva kwa mpigo. Wakati zimeiva kwa mpigo unaweza uza kama makungu mangapi ama za ndizi kwa siku?
Naweza nikauza kama sita hivi zikiwa zimetoka pamoja pamoja.
6.
Nikatoa kama sita.
Aha.
Sasa nikipata zile sita zile, haya mambo yanakuwa vizuri basi.
Ndio, ndio. Aha. Aha. Okay. Na ni vyema sana. Sasa sehemu hii yote mama, yote naona umepanda mihogo pia. Hicho kilimo cha mihogo na ndizi, kipi kilikuja mwanzo? Kwa hiyo mlianza na mihogo alafu ndizi baadaye ama?
Tulianza na mihogo.
Aha.
Tulipanda mihogo, alafu tukaona afadhali tuweke hii migomba.
Aha.
Manake kulikuwa kumetoka pesa kidogo, tukasema ndio tununue hii migomba.
Aha. Labda waelezee watazamaji, ukisema kulitoka pesa kidogo ni kwamba mlikuwa na mradi,
Kulikuwa kuna mradi ulikuwa umetoka,
ulikuwa unaitwaje mradi huu?
sijui unaitwa Give.
Mradi wa Give, eh? Kwa hivyo wewe ni mmoja wale walionufaika.
Sasa wakisema sisi tukimpeana hii pesa, ukitengenezea kesho utakujaona, lakini ukipata hii pesa ukikula na hatutarudi tena.
Aha. Labda mama, kwa sababu bado ni sehemu nyingi za kuonyesha, labda tutaachia hapa, tutarudi kule baadaye. Aha. So, aha.
Sasa tukachukua hiyo pesa, ilikuwa ni 50,000, tukanunua hii migomba, tukaanza kupanda.
Aha. Twende tu hivi. Aha.
Haya sasa tukapanda. Sasa watu wanaona, watu wanakuja. Sisi tulipanda.
Kwa hivyo katika zile pesa za mradi wewe ulipata 50,000, yule mlipata pamoja.
Tulipata pamoja. Kwa hivyo sasa tunaona basi manufaa yapo, manake kama ni pesa ilikuwa mingi.
Aha.
Basi hapa kumejaa kote kabisa.
Aha.
Na bado tunaendelea kupanda.
Kwa hivyo mnaendelea kabisa.
Tunaendelea, tunatoa watoto tukigawanya gawanya sehemu sehemu zingine.
Aha. Mtazamaji, ukiangalia kwa runinga yako kule nyuma unaona kabisa vile migomba ambavyo imenawiri sana. Kwa hiyo Unapoamka asubuhi mama, na kuona kwamba shamba lako liko hivi, unasikia nini kwa roho yako?
Nasikia raha sana sana sana.
Ehe.
Huwa nasikia raha, lazima niangalie kwanza.
Ehe.
Sasa nianze na mambo mengine ya kufanya.
Ehe. Ehe.
Pitie kwa migomba ile niangalie vizuri.
Ehe.
Haya, kama kuna manyasi natoa toa kidogo hivi.
Ehe.
Manake kuna mihogo nayo napenda itolewe tolewe haya manyasi.
Okay. So kwa kifupi mradi huu umekuwa wa manufaa sana kwako. Na sasa labda umekusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku? Yale mapato ambayo unapata hapa.
Hii mapato yangu yakiwa yameiva kwa pamoja nitapata, lakini ikiwa zinaiva moja moja.
Yeah.
Sasa leo nikiuza nisubiri mwaka mwezi ujao tena niuze tena.
Lakini labda hebu mama kidogo kabla uendelee, ningetaka hapo utueleze kidogo, mbona hii inaonekana labda afya iko chini sana, ni tatizo ni nini?
Hii afya iko chini. Manake mvua ulikuja ukakatika, alafu yeye alikuwa ametoa, alafu hivi saa hii mvua ndio imeanza.
Kwa hivyo mvua pia maji yamekuwa
Maji ndio shida.
Nyinyi maji yenu hapa mnayatoa wapi? Naona hii
Hii hapa inaanza kukomaa hii.
Mpaka naona wewe ndio ulichimba chini, ilibidi uichimbie.
Ulichimba chini kwa sababu aendelee vizuri, anaweza akavunjika.
Okay.
Sasa vile aendavyo vile ndivyo anapenda vile.
Aha. Okay.
Huyu mwingine hapa.
Aha.
Huyu. Hii ndizo za kupika na
Hizi. So
mhogo ama unga.
unaipika tu ikiwa hivyo, unaipika.
Unaipika, unaiacha hata mpaka iive. Unachukua mhogo wako unakatakata, napika pamoja.
Aha. Aha.
Kama uko na nazi utakula, huna wewe utakula tu, manake iko na sukari nyingi sana.
Asante, asante mama, nafurahi. Na naona pale ndizi nzuri sana ile.
Kote kote huko huko huko.
Ile yote ni hiyo aina moja.
Huu ni msukari huu.
Hebu twende tu mama, nataka uonyeshe watazamaji wangu jinsi ambavyo umefanya bidii kubwa sana
Hivi.
Aha.
Huu pia ni mdundati.
Aha.
Haya, tunaendelea hivyo.
Mtazamaji, nafikiri unaweza ona kwa runinga yako hapo jinsi ambavyo mama huyu baada ya kupata pesa za ule mradi maarufu wa Give aliamua kuwekeza katika kilimo cha ndizi na kwa kweli unaona anafanya vizuri sana.
Hizi.
So labda msimu ambao huwa mnavuna sana ni msimu gani? Kwa sababu labda sasa ndo zinazaliwa.
Sasa hii tukifika kama mwezi wa saba saba hivi zitakuwa zimeanza kukomaa.
Aha. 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 Okay.
Nyingine ndizo hizi hapa, kuna shimo tunaziwekea maji, lakini we hawataki kabisa.
Aha, okay. So hizi ziko ndani ya shimo kabisa huko.
Ziko ndani ya shimo hizi.
Okay. Ah, okay. Ni sawa tu. Mtazamaji, nafikiri unajionea mwenyewe jinsi ambavyo kilimo hapa kinaendelea kabisa.
Anza kukomaa ni vile tu hazipati maji, lakini zinaweza kuwa kubwa kabisa. Lakini hizi ziko bado zinaendelea hizi.
Okay. Hizi umesema ziko na labda ziko na wadudu wanaingilia.
Waliingia wadudu.
Hii ndio mara ya kwanza mnajaribu kupanda watermelon.
Ni mara ya kwanza.
Okay. Ah, okay.
Nataka ziwe hapa ziive, tupate mbegu tuanze kuweka eka mle.
Oh, mnataka mzitumie kama kupata mbegu?
Manake mbegu tulikula kwa mtu tukachukua mbegu. Sasa hivi tunataka tupande nasi, tumepata mbegu zetu, hata hatuziuzi, tunataka zile mbegu.
Okay. Oh, okay. Aha. Labda mama, tukirudi tena kwako, labda changamoto zimekuwa ni nini hasa? Changamoto zimekuwa ni nini?
Changamoto zetu tulikuwa tunakuona ukosefu wa pesa, ndio tukaona tupande hivi.
Aha. Aha.
Tukipanda hivi inaweza ikatusaidia. Tulikuwa upungufu wa pesa tulikuwa hatuna. Ndio tukaona afadhali tupande hivi, hata kama ni kidogo, lakini kama umepata si heri kuenda kuiba, hapana.
So, aha. Aha. Hebu tuelezee mambo ya maji, mnapata wapi maji, na labda ungetaka labda usaidike vipi katika mpango huu? Ungetaka wale wanaokutazama, kwa sababu unajua kipindi chako lazima kitatazamwa sana.
Nataka waniletee matangi, kama ni kisima waniletee, kama ni mfereji waniwekee, niendelee na hii kazi.
Wewe mwenyewe hii kazi sasa ndio imekuwa karibu kazi yako ya kila siku, ama uko na shughuli?
Hii ndiyo kazi ya nyumbani hii.
Aha. So amke asubuhi uende kwa shamba.
Tunaenda kwa shamba.
Aha.
Haya, alafu mambo mengine baadaye. Tukiamuka tu asubuhi tunaingia kwa shamba kwanza.
Aha.
Tuangalie haya mandizi kama zimezaliwa ngapi.
Aha.
Haya tujue kabisa.
Okay. Kwa hiyo Hiki bila shaka ni kilimo ambacho kama unaweza pata support zaidi ama kuungwa mkono zaidi, unaweza fanya mambo makubwa zaidi, hata labda uongeze ukubwa.
Kabisa kabisa. Naweza nikaongeza hata kama ni eka 2.
Uko na nafasi kubwa ya kuongeza shamba.
Iko nafasi kubwa, shamba ni yetu.
Okay. Oh. Oh, basi ni jambo la kutia moyo sana. Na labda kwa hiyo hapa labda kuchimba kisima mulijaribu kupima mkaambiwa kwamba kinaenda urefu gani labda, ili ni bado hamjapima.
Bado sijapima.
Lakini hapa kuna maji ya mfereji yamepita karibu na hapa, hapa mfereji huko.
Hata hapa mfereji huko pale. Huko pale.
Kwa hiyo sasa mnatumia vipi hayo maji ya
Pale tunatoa kama jerrycan kama 10, tunanyunyizia hii mgomba.
Aha.
Kwa sababu hakuna pipe. Uchukue ile mtungi unawekea kama 5 hivi, unaendelea hivyo hivyo.
Na labda kwa watu ambao wanakutazama pale, labda ungewapatia neno moja ama ungetoa mwito gani kwao? Unataka wakusaidie vipi? Kwa sababu mimi najua kipindi chako mama, watu wataangalia na watataka kukusaidia. Labda ungetaka wakusaidie vipi pale? Wakuchimbie kisima, wakufanyie nini?
Mimi nataka wanichimbie kisima, wanisaidie na pesa nijiendeleze.
Ukusema kujiendeleza, labda unataka kupanua zaidi kile.
Nipanue zaidi. Niongeze tena.
Okay.
Manake nimechoka, ni kitambo. Saa hii nataka kama ni kuweka hata vibarua wanaweza kanifanyia, mimi napanda tu.
Okay, na okay. Ha? Ukisema kwamba umechoka zaidi ama kwa hiyo imekuchukua muda gani kuja na huu mradi umechukua muda gani hasa ukiwa hapa?
Kuna miaka kama 4 hivi.
Miaka 4. Okay. So kwa miaka 4, lakini ungetaka pia zaidi uimarishe zaidi.
Niimarishe zaidi. Hata nataka nitoe sehemu nyingine ambazo zitakuwa hizi watermelon zitakuwa upande wake peke yake. Kwa sababu zikiwa hapa ndani zitakuwa haziwezi kukua sana, kwa sababu kuna giza ambayo haiwezi, nataka zipate hewa hizi.
Okay. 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 Oh, asante sana mama, nashukuru sana. Nashukuru sana pia kwa kutukaribisha hapa kwa tukaangalia shamba. Naamini kwamba watazamaji wetu watakuwa na fursa ya kuchangia pale katika comment section, muweze kuchangia muone jinsi gani ambavyo tunaweza msupport mama, kwa sababu amesema kwamba angetaka hapa achimbiwe kisima hapa, awekewe irrigation pump hapa, awe anaweza irrigate hiyo shamba.
Karibuni.
Kumbuka tumezunguka hii shamba ni kubwa tu, but development imekuwa a bit slow, lakini tunaamini kwamba endapo atakayeguswa na kumsaidia mama, basi tutakuwa tunapiga hatua kubwa moja mbele katika mambo na kuaddress food security. Asante sana mama, shukran. Mamverasho mama.
Asante, karibuni.
Asante, asante sana. Now, viewers, I think you have followed closely what Mama Zawadi was telling you about banana growing here at Sosoni B village. This village is patched between Silala and on your way to Kachororoni. A very, very inspiring story of a resilient woman trying to make ends meet through banana growing, through cassava, through watermelon. I remember most of this project here are still at a piloting stage, but the benefits are immense. So it's high time that we come together trying to support Mama Zawadi here to realize her dream. I remember, focused as she is, of course, facing several challenges like water scarcity here, and she was very categorical that if she gets maybe support, she can increase her acreage about the entire farm and make even greater success banana growing venture here in Silala, Kilifi County. My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment, coming to you from this village. A very, very interesting story, viewer. I think you have really learned one or two things about how our women in rural areas are resilient enough to partake in such very, very promising project here in Kilifi.